Karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli hii ya Juma Hiza Story, na leo tuko na mwendelezo wa simulizi yetu Mama Yangu Anatembea na Mume Wangu, ikiwa leo tuko katika sehemu ya 5 ya simulizi hii. Nikukaribishe sana mdau, mfuatiliaji na msikilizaji wa simulizi zote ambazo zinapatikana katika chaneli hii. Lakini kwa wewe ambaye ni mgeni, nikukaribishe sana kusubscribe channel yetu ili kuwa mtu wa kwanza kupata kabisa miendelezo ya simulizi zote ambazo Juma Hiza anakuwa amekuwekea katika channel hii. Usiache pia kumtafuta Juma Hiza Story kwenye nambari yake ya simu 0712988278, na nikukaribishe sasa rasmi tuende kuianza sehemu ya 5 ya simulizi yetu na kwenda kwa jina la Mama Yangu Anatembea na Mume Wangu, sehemu ya 5. Na kusimulia simulizi hii, jina langu naitwa TUTU. Sio siri, kitendo cha kuona mama yangu mzazi akiwa na uhusiano wa kimapenzi na mume wangu, licha ya kuniumiza, lakini pia kiliniathiri kisaikolojia. Ni hapa ambapo kichwani mwangu nilianza kuunganisha baadhi ya matukio. Kumbe hata pale mume wangu alipokuwa akichukua maamuzi ya kumkabidhi mali alizomiliki nyuma ya pazia walikuwa na mahusiano. Mume wangu, naumia, nilimwambia huku machozi yakinidondoka. Utajua mwenyewe bwana, sijakulazimisha kuendelea kuishi na mimi, aliniambia huku akionyesha kutokujali maumivu niliyokuwa nayo kwa wakati huo. Huo ndio ulikuwa mwanzo mwingine wa maumivu. Sio mume wangu tu ambaye hakujali maumivu yangu, bali hata mama yangu aliendelea kunifanyia vituko. Waliendelea kunifanyia mambo ya kuniumiza ambayo kuna muda ilinifanya nikose uvumilivu kabisa. Japokuwa hapo mwanzo mahusiano yao walifanya kwa siri, lakini katika kipindi hicho hawakutaka kuficha. Kila kitu walikiweka hadharani. Nakumbuka siku moja majira ya saa 2 usiku mume wangu na mama yangu walijiandaa kwa lengo la kutoka pamoja usiku huo. Lakini hiyo uvumilivu siku hiyo ilinishinda. Kabla hawajatoka ilibidi nimuulize mume wangu alikuwa akienda wapi usiku huo. Alafu nikishakwambia ili ufanyaje? Aliniuliza mume wangu. Mume wangu, nilimuita. Nyamaza. Tena kuanzia leo usiniite jina hilo, nguruwe poli wewe. Hivi ukiniangalia nina hadhi ya kuwa mumeo? Aliniambia kwa kuniuliza swali, kisha hakutaka kuendelea kuzungumza na mimi na aliondoka mahali hapo. Alichokifanya ni kuamua kuondoka zake pamoja na mama yangu, huku akiniacha peke yangu ndani ya nyumba hiyo. Kama kawaida yangu, maumivu yalikuwa ni sehemu ya maisha yangu, japo hayazoeleki, lakini nilijifunza kuyavumilia. Kuna muda sio lazima uambiwe ni kitu gani kinachoendelea, lakini kupitia picha tu unaona. Naweza kukuambia ni kitu gani kinachoendelea pia kwa kutazama picha. Niliweza kufahamu kila kinachoendelea kwao pia kwa kuwatazama wao wawili. Nilijitahidi kuvumilia sana yote yaliyokuwa yakiendelea kutokea katika maisha yangu ya ndoa, huku nikiamini siku moja Mungu atatenda muujiza wake. Hilo ndilo nilokuwa nikilisubiri litokee. Labda nikwambie kuwa usiku wa siku hiyo mume wangu na mama yangu tangu walipoondoka hawakurudi. Walirudi asubuhi yake siku iliyofuata, ambapo walionekana wamechokana sana huku wakinuka pombe. Ni wazi kuwa huko walipotoka usiku huo kuamkia siku hiyo walikunywa sana pombe kali. Hilo lilinishangaza sana kwa sababu hapo kabla sikuwahi kumwona mama yangu akinywa pombe wala kumwona mume wangu. Hivyo nilipatwa na maswali mengi sana yaliyokosa majibu. Unashangaa nini wewe nguruwe poli? Aliniuliza mume wangu kwa kinitusi. Alafu mimi nashangaa, kwa nini bado unaendelea kung'ang'ania kukaa humu ndani na hilo tumbo lako? Alidakia mama yangu kisha akanisonya. Yaani nakuchukia, natamani hata ufe nikuzike nijue upo hapa duniani na hicho kiumbe chako, aliniambia kisha akatema mate chini kuonyesha kwamba nilikuwa nikimpa kichefuchefu kwa wakati huo. Usijali wife, huyu malaya hana muda mrefu wa kuishi humu ndani. Baby, kama huwezi kumfukuza mimi nitamfukuza, alisema mama yangu kwa sauti ya kudeka akionyesha kwamba walikuwa kwenye mapenzi mazito sana. Alipomwita jina hilo la kimapenzi mume wangu, nilihisi kusisimka mwili. Kiukweli sikutegemea. Yaani mkwe wake leo hii aligeuka kuwa bibi wake. Hakika ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Kumbuka hizi ni mali zako, hivyo una uhuru wa kufanya lolote na hakuna mtu anayeweza kukuingilia, alisema mume wangu. Mama yangu baada ya kuambiwa hivyo, kwa makusudi akambusu mdomoni huku akiamini kwa kufanya hivyo alizidi kuniumiza moyo wangu. Kutokana na mamlaka ambayo alipewa mama yangu na mume wangu, baada ya kupita siku 3 ndipo hapo alikaa na kuamua kunifukuza ndani ya nyumba hiyo kama mbwa. Hakujali hali ya ujauzito nilokuwa nao. Kitendo cha kufukuzwa na mama yangu naweza kusema kwangu ilikuwa ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu sikuwa na mahali pa kwenda kuishi kwa wakati huo. Hapa ngoja nikwambie kitu. Nilipofukuzwa na mama yangu sikuruhusiwa kuchukua kitu kingine zaidi ya nguo zangu. Hata pesa ambazo nilikuwa nazo pia nilinyang'anywa. Wakati yote hayo yakiendelea, mume wangu alikuwa akishuhudia kila kitu kilichokuwa kikiendelea. Hakuwa na msaada wowote zaidi ya kuwa upande wa mama yangu. Kuanzia siku hiyo nilianza kuishi maisha ya kutangatanga na tumbo langu mpaka pale ambapo nilipata hifadhi kwa rafiki yangu mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Dorothea, nikawa naishi naye.
Huyu niliwahi kusoma naye chuo kikuu cha Dar es Salaam, na kipindi hicho alikuwa akiishi maisha yake ya kujitegemea, ambapo kwa mujibu wa maelezo yake aliniambia kuwa amepanga nyumba yake maeneo ya Sinza Kumekucha. Baada ya kumtafuta na kumsimulia mkasa mzima ulionisibu katika maisha yangu ya ndoa mpaka kufikia hatua mama yangu mzazi kuamua kunifukuza kwa sababu alikuwa akitembea na mume wangu, mkasa huu ulimuumiza sana. Alinionea huruma mno. Maskini, pole sana rafiki yangu. Hivi mama yako mzazi kweli au? Aliniuliza. Ndiyo, nilimjibu. Hivi kweli kuna mzazi ambaye anaweza kushiriki kuivunja ndoa ya mwanae? Yaani kweli mzazi utembee na mume wa mtoto wako jamani? Ndio hivyo ilivyonitokea shoga yangu. Pole sana Christina. Asante Dorothea, nimeshapoa. Usijali, tutaishi wote hapa. Nachokula na wewe utakula, napolala nawe pia utalala. Lakini ipo siku Mungu atawaombua kwa mabaya waliokufanyia. Aliniambia huku akionyesha nia ya kunisaidia kwa dhati ya moyo mmoja. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa kuishi kwa Dorothea. Kila siku alikuwa akifanya kazi ya kuhakikisha ananisaidia bila kujali hali niliyokuwa nayo katika kipindi chote hiyo. Niliishi na Dorothea kwa kipindi chote mpaka pale siku ambayo nilishikwa na uchungu wa kujifungua. Kwa msaada wake mkubwa sana alinipeleka katika hospitali ya pale Palestina ambapo nilipokelewa na wauguzi walioweza kunipatia huduma nzuri. Hata hivyo nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwani niliweza kujifungua salama mtoto mzuri wa kiume ambaye nilimpa jina la Baraka, huku jina hilo likiwa na maana kwamba alikuja katika maisha yangu kama baraka. Katika kipindi chote hicho nilikuwa wodini nimelazwa. Kila nilipokuwa nikimwangalia mwanangu Baraka na kumuona akiwa amefanana na baba yake Geoffrey, kiukweli niliumia sana moyoni mwangu. Mawazo yangu yalinipeleka mbali sana, nikahisi tayari mwanangu Baraka ameshakuwa mkubwa na ananiuliza baba yake alikuwa wapi. Kiukweli swali hilo lilikuwa ni gumu mno kumjibu. Hivyo nilibaki nikiweweseka huku nisijui ni nini ambacho nilitakiwa kumwambia kwa wakati huo. Machozi yalianza kunitoka na kutiririka mashavuni mwangu. Japokuwa mtoto huyo alikuja katika maisha yangu kama baraka, lakini kwa jinsi alivyokuwa amefanana na baba yake alizidi kuniumiza moyo wangu vibaya mno. Kichwani mwangu nilikumbuka ukatili ambao alinifanyia wa kutembea na mama yangu mzazi. Japokuwa aliumiza moyo wangu, lakini sikutaka maumivu yaendelee kunitawala kwa wakati huo. Niliamini kwa kitendo cha kuondoka kwangu kingewafanya waendelee kuyafurahia mapenzi yao tena kwa uhuru mkubwa sana. Usilie Christina. Unajua hata hivyo umejitahidi sana kuonyesha uvumilivu mkubwa sana. Ningekuwa mimi nisingeweza. Muda huu unatakiwa kumshukuru Mungu wa kujifungua salama bila tatizo lolote lile. Aliniambia Dorothea huku akinipa hongera kwa kufanikiwa kujifungua salama. Asante Doro. Kiukweli umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Najiuliza ni nini ambacho nastahili kukupa na kosa majibu. Nilimwambia huku machozi yakiendelea kunitiririka mashavuni. Usijali, hupaswi kuwaza yote hayo. Nimejitoa kwa moyo wangu kukusaidia na nitahakikisha na kusaidia zaidi ya hapa. Aliniambia maneno yaliyonipa furaha moyoni mwangu. Siku ziliendelea kukatika. Hatimaye nilifanikiwa kupewa ruhusa nikarudi nyumbani. Maisha yaliendelea kama kawaida, huku rafiki yangu Dorothea kila siku akizidi kunisaidia. Baada ya kupita miezi mitatu ndipo hapo Dorothea alipoibua jambo lililokuwa linamkwaza moyoni mwake. Kumbe ile hali ya kuendelea kuishi pale nyumbani kwake kila siku ilikuwa ikimuumiza sana. Naweza kusema kupendezwa na kitendo cha mimi kufukuzwa kama mbwa wakati ndoa yangu ilifungwa kanisani na nilikuwa nina uwezo kwenda mahakamani kumshtaki mume wangu. Siku hiyo aliamua kuniuliza swali moja la msingi sana. Alitaka kufahamu siku hiyo ambayo ingetokea mume wangu akiomba msamaha na kutaka nirudiane naye kama ningeweza kukubali. Aliponiuliza swali hilo nilivuta pumzi ndefu sana na kuziachia kisha nikamjibu, siwezi kurudiana naye. Kwa nini? Doro, hivi ingekuwa wewe ni kweli ungekubali kurudi kwenye ndoa ya mateso kiasi kile? Lakini kumbuka amekuomba msamaha na mama yako pia amelijua kosa lake. Sitawasamehe kamwe. Kwa hiyo umekubali kufukuzwa kirahisi bila kudai haki zako za msingi? Unamaanisha nini? Nilipouliza swali hilo ndipo hapo akaanza kunishauri kwa nini nisiende mahakamani kumshtaki mume wangu ili nidai haki zangu na za mtoto ambaye alimkataa. Doro, sitaki haya mambo yafike kote huko. Mimi nimeamua kumsamehe kila mtu ila Mungu atanilipia. Rafiki yangu, kama ukiamua kufanya hivyo nilivyokuambia, niamini, utalipwa fidia zako, alafu huo ndo utakuwa mwanzo wa kuwaumbua. Nakwambia hivi kwa sababu sipendi kuona ukiendelea kukaa katika hali hii. Utaliaje mwenyewe mtoto ambaye baba yake yupo hai bado na anakula starehe zake huko alipo? Aliniambia huku akiniuliza swali hilo ambalo nilishindwa kumjibu. Machozi yakaanza kunitoka. Japokuwa nilionyesha kukata tamaa na kumwachia Mungu ahukumu kwa yale yote mabaya niliyofanyiwa, lakini Dorothea hakupendezwa na hilo hata kidogo. Aliendelea kunishauri nichukue maamuzi ya kwenda kumshtaki mume wangu mahakamani, kwani huko ndiko mahali pekee ambapo ningeweza kupata haki yangu na ya mtoto. Doro, kumbuka hata mwanangu alishamkataa tangu alipokuwa tumboni. Nilimwambia huku nikionyesha kupoteza tumaini katika hilo. Hata kama, kwani ni kitu gani unachokiogopa? Aliniuliza. Hakuna, ila nini tena Christina? Hebu acha kuwa mwoga, kamshtaki mumeo. Ninakuhakikishia utaipata haki yako. Nitafanikiwa kweli? Why not?
Kama yeye ameamua kukufukuza na mpaka dakika hii hajui unaishije, hajui kama umejifungua salama ama la, nenda kamshtaki, aliniambia huku akiendelea kusisitiza. Usiogope kudai haki yako, kama shari na iwe shari tu. Wao kama wameamua kumwaga mboga na wewe kamwage ugali. Maneno ambayo aliniambia Dorothea kwa kiasi fulani yalinipa ujasiri mkubwa sana moyoni mwangu na kunifanya nipate hamasa ya kudai haki yangu pamoja na mwanangu. Lakini kichwani mwangu nilipokumbuka ile tukio la kufukuzwa kama mbwa na mama yangu, huku mume wangu naye akionyesha kuunga mkono jambo hilo, sio siri nilinyong'onyea. Japokuwa tayari niliingiwa na hamasa, lakini wakati huo ni kama vile moyo wangu ulikata tamaa. Siku ziliendelea kukatika huku nikijifikiria ni wapi ambapo nilitakiwa kuanza katika kudai haki yangu. Moyo wangu ulikata tamaa baada ya kukumbuka ile tukio la kufukuzwa kama mbwa. Jambo lile lilinipelekea kuingiliwa na chuki na kuahidi kutowasamehe kamwe katika maisha yangu. Lakini kwa wakati huo naweza kusema nilijikuta njia panda katika kuchukua maamuzi. Niliwaza kabla sijaenda mahakamani nimtafute kwanza mume wangu, nimuoneshe mtoto wake, huku moyoni nikiamini kwa jinsi alivyofanana naye basi asingeweza kumkataa na hivyo angekubali kumlea. Aidha kama ingekuwa tofauti na mategemeo yangu hayo, ndipo hapo ambapo ningeamua kwenda mahakamani na suala la haki lingefuata. Baada ya kumueleza rafiki yangu Dorothea kuhusu hiyo, alionyesha kuniunga mkono japokuwa hakuridhika kutoka moyoni. Yeye alitaka niende moja kwa moja mahakamani kwa sababu kama kulia nililia tena kwa muda mrefu sana. Hicho ndicho kilikuwa kipindi cha kufuta machozi yangu na si kuendelea kuomboleza kama msiba usiokuwa na mwisho. Sawa kama utaamua kumtafuta, lakini mimi naona kama unapoteza muda tu. Kwa nini usiende mahakamani moja kwa moja? Aliniuliza huku akinipa ushauri huo. Ni sawa, lakini huwezi kujua nitakapomwonyesha mtoto wake labda naweza kubadili msimamo. Nilimjibu huku nikiwa na amani kwa 100%. Hilo ndio ambalo nilitaka kulifanya. Siku iliyofuata niliamua kumtafuta mume wangu kwenye simu, nikamuuliza kwamba ana shida kuonana naye ili nimuonyeshe mwanae. Mwanangu? Aliniuliza kwa sauti ya kushtuka kana kwamba haamini masikio yake. Ndiyo mwanao, nilimjibu kwa sauti ya chini. Mwanangu yupi? Aliuliza kama kwamba hakujua kama aliniacha nikiwa na ujauzito. Geoffrey, ina maana umesahau kwamba nilikuwa na mimba yako? Sikumbuki, au labda utakuwa umekosea baba huyo mtoto. Alinijibu kwa dharau kisha akanikatia simu. Niliumia sana na kujikuta nalia peke yangu. Ndugu yangu, asikwambie mtu. Hakuna maumivu makali kama kukataliwa mtoto. Haya maumivu yasikie tu kwa mwenzio, lakini omba sana asikukute. Mpaka kufikia hapo tayari nilionyesha udhaifu mkubwa sana. Kitendo cha kumtafuta mume wangu kwa lengo la kumuonyesha mtoto wake ilionekana fika kuwa moyoni mwangu bado nilikuwa na chembe-chembe za kumpenda. Huo ulikuwa ni ukweli usiopingika. Pamoja na mambo yote aliyonifanyia, lakini bado nilionyesha utayari wa kurudi kwake. Licha ya mabaya mengi aliyonifanyia, bado niliamini kinyonga anaweza kurudi kwenye asili yake na kutulia na rangi moja. Dorothea hakutaka kuniingilia katika maamuzi yangu. Kwa kuwa nilipanga kutafuta haki, aliamua kuniacha na kuangalia mwisho wangu utakuwa ni upi, kwa sababu alikwisha nishauri niende mahakamani, lakini sikushaurika. Kuna usemi usemao mtoto akililia wembe mpe. Usemi huo ndio ulionitokea. Baada ya kumtafuta sana mume wangu, ndipo hapo ambapo niliambulia maneno ya dharau yaliyoumiza moyo wangu na kunikumbusha machungu ambayo nilikwishaanza kuyasahau kichwani mwangu. Huo haukuwa ndio mwisho wangu wa kumsumbua. Kila siku niliendelea kumwambia kuhusu damu yake niliyokuwa nayo, lakini jibu lake lilikuwa ni lile lile kwamba hakumtambua mtoto huyo. Jibu hilo lilinifanya niingiwe na simanzi. Baada ya kuona mambo yamezidi kuwa mazito, niliamua kumtafuta wifi yangu mmoja alijulikana kwa jina la Marieta na kumwambia kila kitu kilichokuwa kimetokea. Marieta alishangaa sana. Hakuamini kama kaka yake angeweza kufanya kitu kama hicho. Unachoniambia ni kweli? Aliniuliza huku akitaka kupata uhakika. Ndiyo, nilimjibu huku nikiyafuta machozi yangu yaliyokuwa yakitiririka mashavuni mwangu. Jambo hilo nililomweleza halikumuingia akilini kwake hata kidogo. Alichokifanya ni kuwasiliana na kaka yake mbele yangu ili kuthibitisha kama kile nilichomwambia kilikuwa ni cha kweli. Baada ya kuwasiliana naye, ndipo hapo ambapo alipoambiwa kwamba mimi nilikuwa malaya na kosa kubwa ambalo lilipelekea mpaka kufukuzwa ndani ya nyumba ilikuwa ni kumsaliti kwa kutembea na mwanaume mwingine. Kiukweli huu ulikuwa ni uongo mkubwa ambao ulipandikizwa na mama yangu. Japokuwa wifi yangu alionekana kuiamini maneno hayo, lakini nilimwambia ajaribu hata kumwangalia mtoto jinsi alivyofanana na baba yake. Mtoto kufanana na baba yake. Mtoto kufanana na baba yake isiwe sababu. Kumbe chanzo cha ndoa yako kuharibika ni wewe mwenyewe, aliniuliza. Hapana wifi, mwambie akueleze vizuri kilichotokea. Sasa nieleze kitu gani tena wakati wameniambia kwamba ulimsaliti? Sijamsaliti, kwa hiyo anakusingizia? Aliniuliza huku akionyesha kutokuniamini tena. Japokuwa nilimwambia ukweli, lakini muda huo nilionekana kama vile nilikuwa najitetea kutokana na makosa niliyokuwa nimeyafanya. Katika kipindi nisichokitarajia, ilitokea wifi yangu huyo akanichukia. Chuki hizo zilisambaa kwa ndugu wote wa mume wangu mpaka kwa mama mkwe wangu. Hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa upande wangu. Naweza kusema nilionekana kama nalazimisha penzi kwa kisingizio cha mtoto, huku lengo langu ikiwa ni kumiliki mali alizozichuma mume wangu.
Sehemu ya tano ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Mama Yangu Anatembea na Mume Wangu inafika tamati kwa leo. Tukutane tena katika sehemu ya sita ya simulizi hii. Wewe unafikiri nini kitaendelea kwa Christina? Christina sasa amepoteza ndugu wote, ndugu wake, ndugu wa mumewe, amepoteza marafiki, amempoteza mama yake mzazi, amepoteza kila kitu, na mbaya zaidi, Christina ana mtoto ambaye amefanana kila kitu na mumewe, lakini mwanaume ambaye hataki kusikia chochote kuhusu mtoto kwa kuamini kwamba si mali yake, kwa kuamini kwamba huyu mtoto ni mtoto ambaye amezaliwa kwa Christina kufanya usaliti, yani kutembea na mwanaume mwingine. Christina atafanya nini katika sehemu ya tano? Tunamaliza hivyo, lakini nikukaribishe sana katika sehemu ya sita ambayo tutapata kuianza hivi punde tu. Niliyekusomea simulizi hii, jina langu naitwa TUTU. Mpaka wakati mwingine tena, tukutane katika sehemu ya sita. Tukutane katika sehemu ya sita. Tukutane katika